Okay, sasa hapa tunaenda kuangalia habari ya fasihi ni nini. Fasihi ni nini? Ukishajifunza sanaa ni nini, unaenda kuangalia tawi moja moja la sanaa, na tawi mojawapo la sanaa tulisema ni fasihi. Kwenye video iliyopita tulisema tawi mojawapo au tanzu mojawapo ya sanaa ni fasihi. Sasa fasihi ni nini? Ukiangalia kwa makini, fasihi nayo ni sanaa, lakini ni sanaa inayojihusisha na nini? Kwa fasihi ni sanaa inayotumia lugha. Ni sanaa inayotumia lugha ili kufikisha ujumbe au mawazo au fikra au hisia za binadamu kwa jamii au hadhira iliyokusudiwa. Kwa binadamu anakuwa na hisia zake au mawazo yake, anataka kuziwasilisha kwa watu, kwa vijana, watoto, wazee au vyovyote vile au jamii. Anatumia lugha katika ufundi. Kwa anatumia lugha katika ufundi, anatumia lugha ya kiufundi, lugha ya kisanaa ili kufikisha yale mawazo yake kwa jamii ile iliyokusudiwa. Kwa ukiona mtu anatumia lugha ya mazungumzo au lugha ya maandishi kuwasilisha mawazo yake kwa jamii iliyokusudiwa, na lugha hiyo anaitumia kiufundi, si kikawaida, kiufundi, anatumia mbinu za kisanaa, ujue hiyo ni fasihi. Kwa hiyo fasihi ni sanaa inayotumia lugha kiufundi, kisanaa ili kufikisha mawazo ya binadamu au hisia za binadamu kwa jamii iliyokusudiwa. Hiyo ndio maana ya fasihi. Kwa hiyo ni sanaa hii lazima itumie lugha. Hizi inaweza kutumia lugha ya mazungumzo. Mtu anatumia mazungumzo, anazungumza kwa mdomo, anatoa sauti, kwa kuimba, kwa kutoa sauti, kwa kuongea, kwa kutoa sauti, kwa kuhadisia au kwa kuigiza. Lakini pia anaweza akatumia fasihi hiyo hiyo akitumia maandishi ambayo yameandikwa, anawasilisha mawazo yake au hisia zake katika mfumo wa tamthilia au riwaya au mashairi. Kwa hiyo ndiyo fasihi. Ziko aina kuu mbili za fasihi, tutaziona next time. Nafikiri hii ni maana halisi ya fasihi.